People.
Watu watakatifu.
God is not touched by your tears.
Mungu haguswi na machozi yako.
It is not your tears that touch the heart of God.
Si machozi yako ambayo yanaguza Mungu.
It is not your crying that touches God.
Si kulia kwako ambako kunaguza Mungu.
You can cry all you want.
Unaweza lia jinsi unavyotaka.
You can shed tears all you want.
Unaweza mwaga machozi vile unataka.
You can fall onto the ground as much as you want.
Unaweza lala chini jinsi unavyotaka.
But God is only touched by faith.
Lakini Mungu anaguzwa na imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Many times, Jesus told people, go away, your faith has healed you.
Wakati mwingi Yesu aliambia watu, enda zako, imani yako imekuponya.
Go away, your faith has done it for you.
Enda zako, imani yako imekufanyia haya.
Hallelujah.
Amen.
Simon the leper,
Simeoni aliyekuwa na ukoma
he was healed by Jesus.
aliponywa na Yesu.
But when Jesus visited his house,
Lakini wakati Yesu alitembelea nyumba yake,
he did not show enough honor to Jesus.
hakuonyeshana heshima ya kutosha kwa Yesu.
He just sat Jesus somewhere
Alimkalisha Yesu mahali na wakaanza kula.
and they began to eat. He forgot Jesus is God.
Alisahau Yesu ni Mungu.
God is not entertained by food.
Mungu hafurahishi na chakula.
He is only entertained by worship from his only people.
Anafurahishwa na kuabudu kutoka kwa watu wake watakatifu.
Worship only.
Kuabudu pekee.
You have come to church.
Umeingia katika kanisa,
It is not the dressing that makes God be pleased.
si mavazi yako ambayo yanavutia Mungu,
It is not our powerful sound equipment that God makes God be pleased.
si vitu vyetu vya kuimba ambavyo vinavutia Mungu, ni kuabudu kwa utakatifu na imani.
It is our holy worship and faith. Faith.
Imani.
Jesus challenged
Yesu alimtia changamoto Simeoni, akamwambia, nilikuja katika nyumba yako,
Simon. And he told him, I came to your house. You did not anoint me with oil.
au kunitia mafuta
You did not kiss me.
au kunibusu.
But when this woman came,
Lakini wakati huu mwanamke alipokuja,
she has anointed me with oil.
amenipaka mafuta.
Simon, I have given you life.
Simeoni, nimekupa uhai.
You had leprosy.
Ulikuwa na ukoma,
You are condemned to die.
ulikuwa umechukiwa kufa,
Umehukumiwa kifo.
umehukumiwa kifo.
Leprosy was like cancer today.
Ukoma ulikuwa kama ugonjwa wa kansa leo.
It is not even cancer, it is like Ebola.
Si hata kansa, ilikuwa kama Ebola, kwa maana ni ya kifo
Because it is deadly and it is also infectious. Inaambukizana.
na inaambukizanwa.
But he was healed.
Lakini aliponywa.
And what he does,
Na kile alifanya wakati Yesu aliporudi, alimpa chakula.
when Jesus comes, serve him food. God is not entertained by food,
Mungu hafurahishi na chakula, lakini kwa kuabudu.
but by worship. Worship somebody.
Kuabudu, kuabudu,
Worship. Faith and worship.
imani na kuabudu.
I look forward to a church.
Naangalia kwa kanisa,
People who know God is not entertained by anything
watu ambao wanajua Mungu hafurahishi na kitu kingine ila tu kuabudu na imani.
except worship and faith. Faith.
Imani, kungojea,
Humility. Humility, kunyenyekea.
kunyenyekea,
Humbling before God.
kujinyenyekea mbele za Mungu
And then letting everything that is valuable to you
na kuangalia vitu ambavyo si dhamana kwako
and then letting it go and worshiping God.
na kuviacha vyote na kuamwabudu Mungu, yeye na yeye peke yake.
Him and Him alone. That is what matters before God.
Hicho ndicho kitu cha maana kwake.
That is what God is looking for from church.
Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anaangalia kwa kanisa.
Things will come and pass,
Vitu vitakuja na vipite,
but your relationship with God
lakini uhusiano wako na Mungu ni wa kudumu.
is paramount. Hallelujah.
Amen.